Brandi, twapigwa brandi yase. Masani.
Kimoja. Hata kwa chini kwa kweli. Unajua sio mtu kamili, tutakuwa naye baada ya hii. Karibu kwambia bado tupo kwenye location ambapo True Music wanafanya kazi yao leo. Vile vile hatuwezi kupiga story nao bila kupiga story na mpisha anaopiga kitu hicho ambaye ni bwana mkubwa Sebastin. Anakuaje mzazi?
Fresh.
Poa poa.
Poa poa kabisa.
Unajisikiaje kuwa unafanya kazi kila siku na True Music? Je, kuna changamoto yoyote ambayo inajitokeza?
Changamoto ni nyingi sana lakini najihisi faraja. Yeah.
Wanasema wewe ni shooter wa kundi moja tu.
Sio hivyo. Nafanya kazi na kundi nyingi sana.
Hivi ni tofauti gani ya Sebastin na mashuta wengine?
Tofauti wa Sebastin ni mtu ambaye anapenda watu. Cha pili ni mcheshi. Cha tatu ni mtu ambaye hajisikii. Yeah, kama hivyo.
Wanasema Sebastin ukiwa location waga ni mkali sana wewe.
Inabidi iwe hivyo, ni kazi mwanangu. Ni kazi inabidi iwe hivyo. Ila ikifika kipindi cha kucheka sio tu tunacheka. Ile tukikaa serious kwenye kazi inabidi ninyoke kwenye kazi.
Hivi ni changamoto gani ambayo ushawahi kuipata kipindi upo location ambayo kama huwezi kuja kuisahau?
Changamoto ambayo tuwaga location.
Ambayo kamwe kabisa katika maisha yako ni ngumu kuja kuisahau.
Changamoto ya kwanza ni ile ambayo nimenyang'anywa kamera. Kuna kipindi ambacho nilikuwa na shoot kwa makazi kule, nikanyang'anywa kamera, nikafanya mwezi. Baada ya kufanya mwezi ndio nikaja kuipata. Changamoto ya pili unakuta ni zile unaandaa twende shoot. Mwisho kwa location msanii anaumwa. Changamoto ya tatu ni unakuta mnaenda shoot lakini kufika kule tena eti hatutashoot. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo nakaa naziona ambayo siwezi sahau maisha yangu.
Kutokana na hizo changamoto ni njia zipi ambazo umezitumia kuwa nazikabili changamoto hizo?
Ya changamoto hizo nazikabili kupitia cha kwanza, kabla tujaenda location unilipe. Ukinilipa hata kama changamoto zikienda kutokea huko location, nishakuwa yani hapo nitakusha kuona na mambo yangu mfukoni, lakini siwezi enda tena kichwa kichwa tu location kabla kupewa kidogo ya.
Eti, Wanasema Sebastin unaiba idea sana katika shooting zako, je, ni kweli?
Yeah. Sijawahi kuiba idea, lakini kufuatana na nyimbo za camp ambazo tunafanya inabidi zote ziende idea moja. Yeah. Ila siwezi iba idea mtu.
Eti, Tuseme kuwa ni mada ndio zimeendana, maana wanasema idea zipo sasa.
Ndio. Ya ni kama hivyo, yani mada ya wimbo ambao ulienda shoot inafuatana na wimbo fulani. Ya inabidi iwe hivyo yani.
Mwaka huu ukinyimwa tuzo utajisikiaje?
Hii hapa ni kazi blaza, lakini kunyimwa tunzo kwa kazi ambazo nimefanya sioni. Zikiwepo naweza kupata. Kama zipo naweza kukosa, lakini sidhani kukosa tunzo.
Maana kwamba tarajia kama tuzo zitakuwepo, maana kwamba utaibuka na kitu.
Naweza kaibuka kwa sababu nimefanya kazi ambazo zinaonekana ya.
Kwa haraka haraka hivi ni kazi ngapi toka uanze kuwa shooter ambayo ushazifanya kama una kumbukumbu nzuri?
Kwa haraka haraka ni zaidi ya kazi 200.
Wow.
Yeah, zaidi ya kazi 200 kama sijakosea, lakini yeah.
Ya, katika maisha kila mtu anakuwa na role model yake katika mambo haya. Je, ni nani ambaye alikuinspire kuanza kupiga vitu hivi?
Ya mtu ambaye aliniinspire ni Brother Donat ambaye alikuwa anafanya kazi ya New Light Band kipindi hicho, alikuwa afanya kishuti wenyewe. Mimi labda ndapiga piga chabu nini, nikaanza kuchukua hata zile nyimbo zao na shuti kwenye simu nini, yani na mimi niende naonekana. Lakini mtu ambaye alinipush zaidi sasa kuanza kuonekana kwenye kazi ni brother yangu. Ya, ila mtu ambaye alinionyesha njia kufanya kazi ni Brother Donat. Ya.
Hongera sana.
Ndio.
Leo tutarajie kitu gani kipya hapa hivi?
Leo tutarajia kitu kizuri ambacho kitakuwa na mwangaza mzuri, kitafundisha watu. Ya, ni ngoma ya True Music featuring Superstars kama sijakosea. Ni mara ya kwanza kufanya nao kazi leo.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako, wadau ambao wanakufuatilia kila siku?
Ya mashabiki zangu mimi nawapenda sana na tuzidi kufuatilia kazi za nyumbani. Unajua hapa nyumbani kwetu tunatembea zaidi, yani nyimbo zetu zimeshatembea kabisa, yani ishakuwa mbele sana. Kwa hiyo tuzidi kufuatilia nyimbo za nyumbani na Moz Public TV. Yeah.
Asante sana mzazi.
Pamoja.
Pamoja. Bwana, tulikuwa piga story na Sebastin hapa, sisi umesikia mambo mengi kutoka kwake. So kama bado hujafuatilia, jitahidi kutafuta video zake, najua utaamini kitu ambacho anakifanya ni kitu bora sana. Bado ni mimi MAUGOOGLR. Utakuwa sana kusubscribe vile vile na kushare na kucomment yako, tuone kipi ambacho tunahitaji kuongeza, kipi cha kupunguza. Asante sana. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Moz Public TV. Harakati bado zinaendelea, bado tunapiga story na wote ambapo katika location hii ya leo ambayo ni True Music na Stars 4. Vile vile nimekutana na mtu ambaye kidogo ni moja kati ya ambao wameunda kundi la True Music. Inakuwaje mzazi?
Ah, fresh.
Naitwa Dalton.
Oh mama.
Inakuwaje?
Ah, bol bol.
Naona leo kabisa kinawaka hapa.
Ah, kinanuka hapa.
Wanasema usio mtu kujichanganya sana, kwa nini?
Eti?
Wewe sio mtu wa kujichanganya sana, ni kwa nini?
Najielewa. Mimi ni mtu ambaye najielewa.
Eti maana kama ambao kujichanganya hujielewi.
Ni watu ambao wajielewi.
Bwana, leo tutarajia kitu gani hapa katika location hii ya leo?
Ah, mtarajie bonge la ngoma yani.
Eti utofauti gani ambapo tutaupata kwako leo?
Ah, kuna tofauti. Maana mimi nikilala nikiamka nakuja na vitu vingi tofauti.
Eti maana kama tutarajie michano mipya kabisa.
Eh. Ah, michano mipya kweli. Mwondoko mpya, michano mipya, kila kitu kipya.
Lini tutarajie kazi yako ukiwa peke yako?
Ah, haijafikiriwa hiyo kwenye kundi.
Na kwamba bado sana.
Bado.
Tutaendelea kusubiri, bado kazi za kundi zako bado zipo down.
Ah, mimi mwenyewe bado kweli.
Wanasema eti unaogopa kutoa peke yako sababu ngoma inawezekana isihiti. Je, ni kweli?
Hamna, mimi kutoa peke yangu kweli. Ngoma inafika iti. Ila bado hajafikiriwa kwenye kundi.
Eti watu kwa kumaliza, na kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanatarajia kupata kitu kizuri kutoka kwako leo?
Mimi na kitu cha kuambia hapo, waendelee tu. Waendelee yani kutupa nguvu. Mashabiki wetu pia waendelee kutufuatilia. Maana nguvu yao kwao ndio inatupa heshima kambini hapo.
Asante sana mno. Pamoja sana. Bwana, bado kwa piga sura Dalton na bado tunazunguka watu ambapo kwa location ya leo tupige nao story. Hapa tunakuja kuangalia True Music wanaandaa location yao ni nzuri, mimi utaenjoy sana. Asante. Bado ni mimi MAUGOOGLR. Ciao.
Oh mama. Mimi prima nimo kwenye rap shona demo mbili kime nipo pamoja mchano hemi nemo chana chana kikomo yaliyemo blind shibini nebo no now no mtanyihoka mimi rap mlitaka mnakitaka mimi rap matata mkalikileta na wapepeta na ngata ngata hao matreta yeah, hii ni move kina Kalkata na wabuluta na ngata ngata hao matreta nao yeah. Dalton Wigi oh mama from Bala Bonga, hey big rap.